Amma ba'd, ayuha almu'minun, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika rawda min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehema zake akatukutanishe pamoja na kipenzi chake mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Tunamwomba ya Rabbi awasameh wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiyo mashimo katika mashimo ya moto. Na walio wagonjwa miongoni mwetu hospitalini, ya Rabbi, majumbani, ya Rabbi, waondolee magonjwa yao, wafanyie sahali, wainue daraja yao, na ujalie ni sababu ya kusamehewa madhambi yao. Na sisi ya Rabbi tupe furaha katika maisha yetu sisi na wake zetu na watoto wetu na vipenzi vyetu, utuondolee ashaka, uzito katika maisha yetu ya kidunia na maisha ya akhera, na utufungulie riziki zetu, na ukatukutanishe pamoja na kipenzi chako na kipenzi chetu mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya juu al-Firdaus al-A'la, Allahumma amin. Ikhwata al-iman, bado tunaendelea na at-tabi'i al-jalil Muhammad bin Sirin, ambaye katika juma lililopita tulizungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na huyu atabi'i, huyu mja mwema katika waja wema waliotangulia. Tuliona ujasiri wake katika kuzungumza ukweli mbele ya viongozi, pale ambapo kwamba alialikwa na viongozi miongoni mwa viongozi wa kidola ya Kibani Umayya aliyofahamika kwa jina la Umar bin Hubaira. Alipomwalika akafika nyumbani kwake kwenye majlisi ya uongozi wa huyu kiongozi. Huyu kiongozi ikampitia amuulize Muhammad bin Sirin kuhusiana na mambo yanavyoendelea kwenye jamii. Akamwambia, kaifa tarakta ahla misrika ya Aba Bakr, vipi watu wa mji wako wako hali gani, wanaishi vipi, wanaendelea vipi? Muhammad bin Sirin yeye ni mwanachuoni na ana ilmu na ni maarufu katika mambo ya ufasiri wa ndoto. Anaulizwa swali lile na kiongozi, chukuliwa kama wewe ndio umeitwa na kiongozi wa nchi, kuanzia ngazi ndogo mpaka ngazi ya juu, akuuliza vipi watu wa jamii yako wanaishi vipi? Muhammad bin Sirin akamwambia, taraktuhum wadhulmu fihim fashin, hali yao niliyoachia nayo hawa wenzangu huko nyuma, nimewaachia hali ya kuwa dhulma imeenea baina yao, watu wanadhulumiana tu. Wa anta anhum lahin, na wewe hujui chochote kuhusiana na mambo yanavyoendelea. Yule mtu ambaye kwamba ameongozana na Muhammad bin Sirin katika ule msafara, ambaye ni ibnu akhihi, mtoto wa ndugu yake, akamgusa bimankibihi, kwa kutumia bega lake, amgusa Muhammad bin Sirin. Watu wako kwenye hadhara ya kiongozi, alafu yeye anazungumza ukweli namna ile bila ya kupepesa macho au kung'ata ng'ata maneno. Amwambia, mimi bwana, watu huko nyuma wote wanazungumza dhulma ilivyoenea, na wewe uko katika mambo ya kupuuza, wala hujui kinachoendelea kwa wananchi wako. Yule bwana mtoto wa ndugu yake akamgusa bimankibihi, kwa bega lake, akimtaka ami yake asizungumze yale anayozungumza. Faltafata ilaihi waqal, Muhammad bin Sirin akamgeukia yule mtoto mdogo, mtoto wa ndugu yake, akamgeukia kisha akasema, akamwambia, innaka lasta alladhi tusalu anhum, wewe uulizwi kuhusiana na haya mambo unaulizwa, wewe sio unaulizwa. Wa innama ana alladhi usal, mimi ndio ninaulizwa. Wewe wasiwasi wako wa nini?
Wa innaha la shahada, na haya ninayozungumza kuhusu kumwambia huyu kiongozi ni ushahidi. Natoa ushahidi wangu, ameniuliza, namwambia ukweli, kwa sababu Allah anasema kwenye Qur'an Karim pale pale akamsomea aya, waman yaktumha fa innahu athimun qalbu, mtu yoyote ambaye kwamba atakayeficha ushahidi wa jambo na analijua jambo, atambue kwamba naye yumo katika ushirika wa lile dhulma itakofanyika. Walamma nfadda almajlis, ile majlis ilipoisha, yule kiongozi akawaaga wale watu kina Muhammad bin Sirin kwa mapenzi makubwa, akawasindikiza mpaka kwenye milango, kwenye sehemu ya kuagana, akaagana nao. Sio hivyo tu, wabaatha ilaihi bikisin, akawatuma mfuko, fihi, katika ule mfuko mna ndani yake 3000 dinar, dinari 3000. Wewe ukitaka kujua hizi dinari 3000 ni zipi, mfano mdogo tu, chukua kwamba dinari 20 ni kiwango tayari kilikuwa cha muwajibikia mtu kutoa nini? Kutoa zaka wakati huo, dinari 20. Sasa leo huyu ukamtumia 3000 dinar, ambazo hizo dinari 20 ukizichukua ni sawa sawa na gramu 80 na ngapi? 85 za dhahabu. Sasa zipige mara hiyo 3000, gawanya kwa 20, jibu utakalolipata, alafu ndio ulipige mara 85, ndio thamani ya hizo pesa alizomtumia. Si ushajua kwamba dinari 3000 tumesema kwamba kiwango kidogo kwamba mtu alikuwa anawajibika kutoa zaka kwa wakati ule akimiliki dinari 20. Sasa chukua 30, 3000 gawanya 20 utapata pale 150. Ipige mara ngapi? 85. Ndio ujue utajiri alimtumia huyo bwana alipomtumia, sababu wafuasi wale viongozi wa Kibani Umayya walikuwa ile hela wakitoa tu, akipewa mtu chochote tu anachotaka anapewa tu. Falam yaakhudha, jamaa hakuichukua. Faqala lahu ibnu akhihi, mtoto wa yule kaka yake aliyeungana naye kwenye ule msafara waliokwenda mpaka kule kwa yule kiongozi, anamuona ami yake kaletewa pesa nzuri namna ile na amezikataa kuzichukua, amwambia ma yamnauka an takbala hibata al-amir, ma yamnauka an takbala hibata al-amir, kitu gani cha kuzuia wewe usikubali hiba, zawadi aliyokupa amiri? Kitu gani cha kuzuia? Faqal Muhammad bin Sirin akasema kumwambia yule bwana, mtoto wake yule mtoto wa kakake, amwambia innama a'tani li khairin, yeye yule amenipa mimi kwa khairi, dhannahu bi, kwa khairi aliyonidhania mimi ndio kanipa. Amemwona yule jamani mcha Mungu, ameniambia ukweli wala hakupepesa macho. Kwa yule bwana kweli ni mkweli mwadilifu, kwa anastahiki kupewa zawadi. Kwa khairi alionidhania ndio maana amenipa hii zawadi. Fa in kuntu, ikiwa mimi min ahli alkhairi, ni katika watu wa khairi, kama dhanna, kama alivyodhania amiri, fama yanbaghi li an aqbal, basi hainipasi mimi nikubali. Sikanidhania mimi ni mtu mzuri ndio maana kanipa zawadi. Ile dhana yake ya kunidhania mimi ni katika watu wazuri, basi mimi nilichokifanya kumwambia yeye ukweli halikuwa ni jambo labda jambo la khiari, ni wajibu wangu kumwambia. Kwa hiyo sistahiki kupewa chochote. Wa in lam akun, na nikiwa mimi sikuwa kama dhanna, kama dhana yake, ikiwa sio katika watu wa kheri, yeye kanidhania katika watu wa kheri ndio kanipa na mimi nimekataa. Na ikiwa sio katika watu wa kheri, fa ahra bi alla astabiha qabula dhalik, basi ni bora mimi nisikubali. Ikiwa ni mtu wa kheri kama alivyodhania, basi sistahiki, na ikiwa sio katika watu wa kheri pia sistahiki kuchukua. Hao, huyo ndio Muhammad bin Sirin ambaye kwamba tuko naye karibia mawiki mawili. Tumezungumza mambo mengi ambayo kwamba yanahusiana mambo yake ya kufasiri ndoto, mambo yake ya kufanya mambo mengi, mambo mazuri mazuri. Sasa tunakwenda katika Safha ukhra, safha nyingine ya maisha yake inayozungumza, je, huyu mtu maisha yake yote yalikuwa katika hivi hivi, kuipa dunia mgongo, kuishi hivi, kuishi hivi. Tunakwenda upande mwingine wa mitihani aliyopata. Walaqad shaa Allahu jalla wa azza, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake sasa akataka an yabluwa, amuonje na ampime sidqa Muhammad bin Sirin wa sabrahu, aijue ukweli wa imani yake na subra yake. Mitihani binadamu inapokujia, Allah akikupa mitihani, Allah anataka ajue ukweli wa ile imani unayoitamka kwenye sala, kwenye dua zako, ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma la mania lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta, zile dua unazoziomba baada ya sala, na kwenye sala unapomwambia Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwamba wewe nakuabudu na wewe nakuomba msaada. Allah sasa anataka ajue ukweli wa yale ambayo kwamba unayoyatangaza, huwa ndo anakuletea mtihani. Ndio maana katika surati Muhammad anasema vipi? Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Tuwajue wa kweli, ndio maana tuwaleteeni mitihani. Riziki zinabana, kila unaloshika halendi, maisha yamesakama. Je, utatoka katika ile manhaji ya iyyaka na'budu, kwamba yeye ndio ulimwabudu na yeye ndio ulimuomba msaada, ukafanye mambo ambayo kwamba Allah hayaridhi? Allah anakupima pale, ndio mitihani inapokuja. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna, watu watasema tu tumeamini, wa hum la yuftanun, usiingizwe kwenye mtihani. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah amewaingiza kwenye mitihani waliopita kabla yetu. Lengo nini ya Rabb? Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Allah kupitia mitihani ile atatudhihirishia wa kweli ni wapi na atawadhihirishia waongo ni wapi. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna, useme tu nimeamini bila ya kupewa mitihani. La, haiwezekani. Lazima mitihani, na ile mitihani sasa inapokuja, ndio inapoinua zile daraja zako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unainuliwa kile cheo chako na kusamehewa yale madhambi yako. Sasa huyu Muhammad bin Sirin kama vile alivyokuwa mtu mwingine yoyote, naye Allah akamuonja kwenye mitihani mbalimbali. Fa'arradahu lima yata'arradu lahu almu'minuna min almihan, Allah akamtia kwenye mitihani ambayo kwamba wanawapata waumini wengine. Mtihani wenyewe min dhalika, katika huo mtihani, baadhi tu ya mitihani, sio yote itakuelezewa hapa mitihani yake. Annahu ishtara, kwamba siku moja huyo Muhammad bin Sirin alinunua dhata mara, siku moja, zaitan, alinunua mafuta bi 40,000 muajjala, kanunua yale mafuta kwa 40,000, lakini kwa thamani itakaolipwa kwa baadaye, sio kesh, kwa mkopo yani. Biashara inajuzu, unaenda dukani, bwana, mimi nimeipenda hii bidhaa, nikopeshe. Ah, bwana, kukopa bei yake ni kadha, ukinipa keshi bei yake ni kadha. Ah, mimi naomba mkopo. Pale pale mwandikishiana, anachukua, anaondoka, wala hamna matatizo yote. Kwa hiyo yeye naye akaenda dukani akanunua mafuta kwa 40,000 muajjala, akaweka kwa bei atalipa baadaye. Falamma fataha, akachukua yale mafuta yake akarudi nayo mpaka nyumbani. Bila shaka ni mafuta mengi hayo, mafuta ya 40,000, mafuta mengi, ndio akasema kanunua mapipa yani. Alipofika nyumbani akafungua ahada ziqaqi zaiti, mifunukio ya yale yaliyofunika yale mafuta. Wawajada fihi, akakuta ndani ya yale mafuta fa'aran mayitan, Panya aliyekufa yumo ndani mule na amechafua mafuta yote, mafuta yameharibika haribika. Ndio chukulia mfano ni wewe umekwenda dukani, ni mfanya biashara, ukanunua bidhaa yako, wafika nyumbani, ile bidhaa ulionunua wafungua, wakuta ndani kuna kitu ambacho kwamba kinatia aibu katika ile bidhaa. Hal satakunu sadiqan ma'a nafsik, je, utakuwa mkweli na nafsi yako, wa ma'a rabbik, na Mola wako? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia matajiri siku moja, ya ma'shara tujar, enyi mkusanyiko wa matajiri. Aliwakuta wamekusanyana namna hii, wanapiga piga mazungumzo yao, akawapa ujumbe, akawaambia, tambueni kwamba tajiri aliyekuwa mwaminifu siku ya Kiyama atakuwa pamoja maa nabiyin wasiddiqin washuhadai wasalihin. Vikundi vinne hivi, mitume, wa mashahidi na wakweli, wasiddiqina washuhadai wasalihin, na wema. Wenda tajiri naye anakuwa naye mfanyabiashara mwaminifu. Sasa wafikiri level hii utaipata hivi hivi kwa kuweka bidhaa hii ukaidhihirisha usafi wake ukaficha aibu zake? Huyu ukakuta panya ndani ya mafuta aliyonunua kwa 40,000 muajjala. Alichokifanya nini? Faqala fi nafsihi, akasema katika nafsi yake, inna zaita kullahu, haya mafuta yote, kana fil ma'sarati fi makanin wahidin, kule kwenye kiwanda alikuwa sehemu moja tu, kule alipokamuliwa kule, mpaka mimi nikatiliwa kwenye manini yangu mageloni yangu, na yule katiliwa, yote yalikuwa katika sehemu moja kule alipokamuliwa. Wa inna najasa, na hii najasa iliyokuwepo, laisat khasatan bihadha ziqi duna siwa, sio hili geloni nililokuwa nalo mimi tu hili, bila shaka mageloni yote haya niliyokuwa nao mimi yalipata najasa huyu panya, sababu yalikamuliwa sehemu moja tu. Wa inni, na hakika yangu mimi, in radattuhu, nikirejesha haya mafuta, lilbai'i, kwa yule muuzaji, bilaibi, kwa aibu iliyokuwemo kwenye yale mafuta, farubbama ba'ahu linnas, huenda akayachukua yale mafuta akawauzia watu wengine. Mimi nimekwenda kiwandani, nimenunua mafuta haya, nimekuja nyumbani kwangu, nafungua nakuta kitu chenye kuharibu ile bidhaa, kuitia kasoro, lakini nasema kwenye nafsi yangu, bila shaka haya mafuta yalikamuliwa katika sehemu moja yote. Huyu panya hakuchafua hili nililolifungua mimi tangu huko kwenye kiwanda, ndio vile kachafua mafuta yote. Na nikichukua nikiyarejesha kwa yule muuzaji, nikamwelezea hali, huenda yeye akachukua yule panya akamtoa, kisha akaanza kuwauzia watu wengine. Malhal, nini cha kufanya? Wafanya nini? Thumma araqahu kullahu, akayamwaga yale mafuta yote chini, yote akayamwagilia mbali. Waqad waqa'a dhalika, na tukio kama hilo lilitokea, fi waqtin, katika wakati, kana yashku, huyu bwana ilikuwa akishtaki Muhammad bin Sirin, fihi, katika wakati huo, min khasaratin kabiratin, katika hasara kubwa, halat bihi, hasara iliyomfikia yeye. Yani sio kafanya kwenye kipindi ambacho kwamba alikuwa na uwezo, ni kipindi ambacho kwamba hasara ilikuwa anayo tangu hapo, bidhaa, maisha yanavurugika vurugika tu, kila analolifanya maisha hayaendi. Huku kaenda kuchukua mafuta kwa kukopa, maana mpaka kwenda kukopa maana yake hana kitu. Na huyo ukumbuke ni mcha Mungu. Sasa mimi na wewe ambao kwamba si wacha Mungu, ndio tupo twaminyana kufika katika hiyo level hiyo. Unapoona Allah akufungulia maisha bila ya kuwa na una ucha Mungu wa muasi na anakufungulia maisha yako, tahadhari, sababu Allah anasema Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, na atakayemwogopa Allah na kumcha atamjalia njia za kufunguka kwenye maisha yake, maisha yawe mepesi. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, na sehemu nyingine yaj'al lahu min amrihi yusra, mambo yatakuwa mepesi yako. Sasa wewe ukijiangalia, mimi takwa sina, swala zangu wenyewe ndio za kubahatisha bahatisha, za Ijumaa mpaka Ijumaa, sina uchamungu wowote, nimezungukwa na maasi, lakini mbona maisha yangu nayaona mazuri? Najiona afya unayo, watoto alhamdulillah, maisha yanakwenda vizuri, lakini huna katika uchamungu. Hiyo ni indhar, ni onyo kubwa, watakiwa uzinduke. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, zamani wale watu wa kaumu fulani walipoyasahau yale mauidha waliokumbushwa nayo. Kinachotakiwa nini baada ya kusahau mauidha mleletewa na Allah? Simpewe adhabu. Allah anasema fatahna alaihim abwaba kulli shay, tukawafungulia milango ya kila kitu. Hatta idha farihu bima utu, mpaka pale walipofika wakati wanafurahi kwa vile walivyopewa. Akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun, tukawachukua ghafla kabisa. Huyu bwana misanga hiyo na mitihani hiyo ya mkuta ya kumwaga, ndio maana miongoni mwa maneno yalipokelewa kwa huyu Muhammad bin Sirin baada ya kuingia kwenye matatizo kama haya, mitihani, riski za mbanabana, asema mwenyewe ayyartu rajulan, ayyartu rajulan, asema mimi kama vile nilimtia nongwa na aibu mtu kwa kumdhereu, nilimdhereu mtu bilfaqri, kwa ufakiri aliokuwa nao, mundhu 30 aman, miaka 30 nyuma iliyopita. Ahsibuni, asema najidhania mimi, uqibtu bihadha, nimetiwa adhabu kwa hili nililolifanya, dhambi nililolifanya kwa miaka 30 iliyopita, kwa kumwambia mtu wewe una lolote, wewe fakiri tu, kwa kumdhereu. Asema lile ndiyo nadhania kwamba Mwenyezi Mungu ananiadhibu nalo baada ya miaka 30. Bwana mmoja alipomsikia Muhammad bin Sirin anasema maneno haya, anasema qallat dhunubuhum, madhambi yao wao yamekuwa kidogo. Faalimu min aina yu'tauna, wakajua sehemu gani Mwenyezi Mungu anawaadhibu. Madhambi yao ni kidogo, kwa kuwa ni kidogo basi wakajua kwa lile lilolifanya lile ndio adhabu yake, ndio hii niliyopewa mimi na wewe. Kwa wingi wa yale madhambi tuliokuwa nao hata hatujui kwa lipi tunaloadhibiwa nalo. Waona shida juu ya shida. Baada ya kuwamwaga yale mafuta, kwa kuwa hajafanya biashara na amekopa deni la watu la kuchukua mafuta yale, farakibahu deni, deni sasa likampanda, kwamba sasa akawa na deni la msubua. Watalabahu sahibu zaiti bimalihi, mwenye mafuta anataka mali yake. Falam yastati, hakuweza sadadahu, kulipa lile deni. Farafaa amrahu ila alwali, yule bwana akainua kesi yake mpaka mahakamani kwa wali. Kiongozi akapeleka kesi yake kwamba fulani bwana kipindi fulani amekuja kunikopa mafuta yenye thamani ya kadha, lakini nimemkopesha, sasa hivi hataki kunilipa deni lake. Wewe umekopa? Ndiyo, nimekopa. Mbona ulipi deni la watu? Ah, sija hivi hivi. Hana la kujibu. Wali pale pale, fa amarahu bihabsihi, akaamrisha yule bwana apelekwe jela, hata yusaddida ma alayhi, mpaka alipe lile alilokuwa nalo. Pelekeni jela huko.
mpaka alipe lile deni la watu linalo muwajibikia. Falamma sara fi sijin, alipopelekwa jela sasa, watala mukuthuhu fihi, muda wa kuishi mule jela ukawa mrefu. Ashfaqa alayhi as-sajjan, wale walinzi wa ile jela wakawa wanamuonea huruma, lima alima min amri dinihi, kwa kile wanachojua kwamba huyu bwana ni mwanachuoni, ana dini, ana ilmu, ana wara, kitu gani kimemleta huku? Wakawa wanamuonea huruma. Wama raa, na yule bwana jela akawa anamuonea huruma na kwa ile anavyojua, kwa elimu aliyokuwa nayo, lakini kwa kile alichokiona, min shiddati waraihi wa tuli ibadatihi, wara ucha Mungu aliokuwa nao na urefu wa ibada yake anayoifanya mule mule ndani ya jela. Bwana jela akamsogelea, waqala lahu, akasema kumwambia yeye, ayuha sheikh, bwana mtu mzima wewe, idha kana al-layl, utapoingia usiku ukaangusha stara zake na giza lake, fadhhab ila ahlika, nenda ukajipumzishe kwa familia yako, wabit ma'ahum, na nenda ukalale nao. Ofa hiyo mimi nakupa, mimi ndio bwana jela na wewe ni mcha Mungu, yaliyokusibu haya ni mambo ya kidunia tu. Ikifika usiku, jua limezama, sitara za usiku zimeingia, nenda zako ukapumzike na familia yako. Fa idha asbahta, asubuhi itapoingia, fa'ud ilaina, rudi kwetu sisi, au ilayya, kwetu kwangu, rudi jela tena. Wastamir ala dhalika, na endelea hivyo hivyo, hatta yutlaka sarahuka, hatta yutlaqa sarahuka, mpaka pale itapokuja amri ya wewe kuachiliwa utoke kwenye jela. Endelea hivyo hivyo, kwamba ikifika usiku wewe nenda zako nyumbani. Ofa kama hiyo yule bwana akapewa na bwana jela. Faqala lahu, akasema kumjibu kumwambia bwana jela, la wallahi la af'al, silifanyi mimi jambo hilo. Faqala sajjan, akasema yule bwana jela kumwambia ule, walima hadaka Allah, kwa nini wewe wakataa ofa kama hiyo? Hadaka Allah, Mwenyezi Mungu akuongoze wewe, wewe wakataa na kupa ofa kama hiyo. Faqala lahu, akasema kumwambia hivyo, mimi na wewe huenda tungepo ofa kama hiyo, huenda tungekataa, lakini sababu zetu zingekuwa sio kama sababu ya huyu. Amwambia, hatta la uawinaka ala khiyanati waliyi al-amr, nisije nikawa ni msaidizi kwako wewe katika kumfanyia khiana kiongozi wa nchi. Mimi naweza nikakataa, bwana mimi siwezi kutoka humu, nitatoka nitoke nende zangu nyumbani, sije nikashikwa bwana, afu ikaja kuwa matatizo mengine, sije nikafanywa hivi bwana, nikaja kuongezewa adhabu. Ambia sitaki kuwa ni sababu na chanzo mimi kuwa ni sababu ya kumfanyia khiana kiongozi wa nchi. Ma akthara alkhainin, wanaofanya khiana katika zama kama hizi ni wangapi kwa ajili ya nchi zao? Fanya khiana, mtu umeaminiwa, umepewa nafasi kwenye nchi, umepewa nafasi kama hii, alafu wewe unageuka wakati mwingine unakuwa khaini katika nchi yako kwa ajili ya maslaha madogo tu labda uliopewa. Hubbul watani min al-iman, kupenda mtu nchi yake ni katika imani. Kuna watu wako tayari kufanya lolote ili mradi wafanye khiana kwa ajili ya nchi yao. Wengine wako tayari kufanya lolote wasababishe vurugu kwenye nchi zao, na hasa katika kipindi kama hichi tunachokwenda za chaguzi, serikali zinaingia kwenye uchaguzi. Na wasihi vijana, mimi wa Kiislamu, vijana, ukisababisha vurugu katika nchi, zikapotea roho za watu, zikapotea heshima za watu, zikaharibika mali za watu, Na wewe utakuwa sehemu katika lile dhambi lolote, njia yote utakosababisha, kama vile Allah alivyosema, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika mambo ya uchamungu, mambo yatakayokurubisheni kwa Allah. Wala taawanu ala alithmi waludwan, msisaidiane katika mambo yatakayowapelekeeni katika magomvi na matatizo. Ndio maana Uislamu katika yale makasidu sharia, Uislamu una malengo umeyaweka kwamba hayo malengo lazima yahifadhiwe kwa hali yoyote ile. Miongoni mwa hayo ni hifdhi al-anfus, kuhifadhi nafsi za watu, kuhifadhi mali za watu, kuhifadhi heshima za watu, kuhifadhi akili, kuhifadhi dini. Hizi zote ni katika makasid ambayo kwamba inatakiwa kuhifadhiwa na kulindwa kwa hali yoyote ile. Sije mtu akaja akakushawishi kwa hali yoyote ukasababisha matatizo, alafu yule aliyekushawishi aliyekuingiza kwenye matatizo yale, baadaye anakuja kukaa pembeni, wala hawi msaada kwa wewe kusaidia kukutoa katika yale matatizo aliyokuingiza. Kuwa makini. Walamma, na akaendelea yule bwana kukaa mule, jazakallahu khair, kukaa mule jela, kukaa kwa muda mrefu. Sasa ilipofika wakati wa Anas bin Malik amefikwa na umauti, sahabi aljalil Anas bin Malik, khadim wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye huyu Anas bin Malik ndiye aliyekuwa ni msimamizi wa baba yake huyu Muhammad bin Sirin. Mzee Sirin alikuwa chini ya Anas bin Malik. Alafu yule mzee Sirin tukasema akenda akamuoa nani? Safia. Sasa huyu sahabiyul jalil Anas bin Malik radhiyallahu anhu aliposhikwa na umauti, ndio yuko katika hali ya umauti, akaandika kwenye usia wake bi an yaghsilahu Muhammad bin Sirin wa yusalli alayhi, kwamba mimi bwana niswaliwe na Muhammad bin Sirin na anioshe yeye na aniswalie yeye. Wa kana ma yazalu sajinan, yule bwana aliandikwa usia wa kumwosha mtu na kumswalia, bado yeye yuko jela kafungwa. Na Anas huku kausia kwamba bwana mimi nioshe na fulani. Falamma tuwfiya, alipokufa, jaa nnas, wakaja watu ila alwali, mpaka kwa yule kiongozi wa ule mji. Wa akhbaruhu biwasiyati sahibi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa khadimihi, wakamwambia bwana, kuna wasia umeachwa na mfanyakazi wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Anas bin Malik. Anas amefanya kazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Anas ameacha wasia kwamba aoshwe na mtu fulani anaitwa Muhammad bin Sirin, na huyo mtu wewe umehukumu kufungwa, ndio ulimhukumia, na wewe ndio waliwetwa. Yule bwana baada ya kuambiwa vile kwamba kuna wasia umetoka, twakuomba utupe idhini, utukubalie hili jambo, akasema mimi natoa idhini yule bwana atolewe kwa ajili ya kutekeleza wasia. Baada ya wale kumwomba, faadhina lahu, akakubali yule bwana aende akazike. Faqala lahum Muhammad bin Sirin, watu ndio wamekwenda jela sasa kwenda kumtoa yule bwana aende akamuoshe Anas bin Malik na aende akamzike, kumswalia kwanza na kumzika. We bwana, tumekuja jela kukutoa ukafanya haya mambo, kuna wasia huu hapa, na tushekwenda kwa wali na wali ameruhusu ili jambo lifanyike. Muhammad bin Sirin akawasikiliza, alafu akawainua kichwa chake akawajibu, akawaambia la akhruju, mimi sitoki humu ndani, hatta tastadhinu sahiba daini, mpaka muende mkaombe idhini kwa mwenye deni. Nyie msheniombea idhini kwa yule wali ambaye kwamba ndio kiongozi wa huu mji. Mimi bwana sitoki humu mpaka mkachukua idhini kwa yule mwenye deni. Ndio mimi ndio sababu ya kufungwa, mwenye deni yule aliyenikopesha hela yake ya kununua mafuta 40,000. Nendeni mkamwambie kwamba kuna jambo hili, kuna hili. Fa innama hubistu bima lahu alayya min alhaq, mimi niko hapa kwa ajili ya haki yake tu, siko kwa ajili ya haki ya yule wali. Yule wali mliomfuata nyie, sio mimi ndio na haki yake, ndio maana nimefungwa kwa ajili ya haki yake. Haki ile niweka humu ndani ni yule mwenye mafuta. Kwa hiyo nendeni mkamuombe idhini, kuna jambo moja mbili tatu, mumsikilize na yeye atasema jambo gani. Mwenye deni alipofuatwa akaelezewa lile jambo, fa adhina lahu dain aidan, akasema bwana huyu bwana mimi nampa idhini aende tu akazike. Angalia alwara, ucha Mungu ukimwingia mtu kwenye mishipa ile ya damu yake, kila kitu anakipigia alfu hisabu, hesabu 1000. Kamara mimi nimesema kwenye darsa kama hizi, tumesoma na vijana katika nchi ya Oman, wakaa nao chumba kimoja, umezoeana naye, ni sahibi yako, mwazungumza. Sio mimi tu kwa sababu mtu yeyote anajua akhlaq za vijana wale waliolelewa namna ile kwenye maadili mazuri. Anakufuata akwambia, samahani, naomba idhini malapa yako niyatumie kwenda nayo chooni. Salam, aazakumullah, naomba idhini viatu vyako hivi nivitumie kwenda navyo msalani. Mimi ambaye kwamba naona ni mambo ya kawaida, namwangalia tu kwa jicho, huyu naye kazidi. Sio kazidi. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Waweza ukaliona ni jambo la kawaida tu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni zito. Wangapi leo wapata tabu kwenye maisha haya ya kidunia kwa sababu tu ya haki ya mtu aliyoizuia. Angaika na kwenda kule, anarudi hivi, lakini kumbe kuna haki ya mtu kaizuia. Yule mtu ainuka usiku akimwambia ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Wewe umelala, lakini almadhulum, yule aliyedhulumiwa hajalala na anatoa machozi yake. Utakuwa na raha wewe? Ile dinar, ile kitu kidogo unachokihesabu wewe kidogo, si ndio alichokisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alqalilu min amwali nas yurithu nar, kidogo katika mali za watu zinampelekea mtu kuingizwa katika moto, waliyadhu billah. Kile kidogo mabaluk kikubwa, watu wanavokata, wanavochukua vya watu, wala hawajali wala hawaoni chochote vile, na anaona tu kawaida tu, ana kawaida tu, anaendelea maisha, anakwenda anakwenda anakwenda. Leo utajificha na leo utaweza kusimamisha wanasheria na wale watetezi mawakili wa kutetea, lakini kuna siku ile ambayo kwamba yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, watu wote barazu lillah, watadhihiri kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutokuwa na sehemu ya kwenda kujificha. Barazu lillahi alwahid alqahhar, watakuwa wazi wote wanaonekana. Kisha Allah anasema alyawma tujza kullu nafsin bima kasabat la dhulma alyawm, hakuna kudhulumiana siku hiyo. Inna Allaha sari'ul hisab. Unahesabiwa wewe tena, kuhesabiwa sio inahesabiwa makubwa tu. Waman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kile kidogo unachokiona, ukitaka kujua kidogo kidogo kile unachoenda kuhesabiwa nacho, Ile asubuhi unapoamka nyumbani kwako ukafungua madirisha yote, umeyafungua yale madirisha, ukataka kama ile hewa ipite ndani, michomozo ya jua ndio inapiga kwenye chumba. Angalia vile vidude vidude vinavyoelea kwenye hewa vile ambavyo kwamba wewe huvioni vile vile, ndio utakhayal udogo ambapo kwamba inahesabiwa napo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na chini ya pale, la ya'zubu anhu mithqalu dharratin, hakifichiki kwake Mwenyezi Mungu chochote, hata chembe kile unachokiona kwenda ambiwa nacho. Anawaambia nendeni mkamuombe sahibu deni, mwenye deni kwanza, je, mimi nitoke au nisitoke? Wewe leo ndio wapanga mikakati, anekudai kumfanyia uadui umwangamize, baada ya kwamba wewe umfanyie ukarimu, umfanyie hivi, yule amekufanyia ihsani, amekufanyia hivi, amekupa kitu chake, wewe leo wakandamiza. Ambia kamuombeni. Inda dhalika, alipoambiwa kwamba yule bwana ametoa idhini, kharaja min sijnihi faghasala Anasan, akatoka kwenye jela akamuosha Anas, wakafanahu, na akamtia kafani, wasalla alaihi, na akamsalia. Thumma rajaa ila sijni, kisha akarudi jela kama huwa, kama vile inavyotakiwa. Walam yadhhab liruyati ahlihi, hakwenda kuwasalimia watu wake. Nimetoka kwa ajili ya kwenda kuzika, kutekeleza wasia, nimemaliza, sitakiwi mimi kwenda sehemu nyingine yoyote, mimi natakiwa nirudi zangu nyumbani kwangu, nirudi zangu jela kule ambapo kwamba nilikuwa nimefungwa, sio nirudi nyumbani nikasalimie niangalie ahli zangu wanaendelea vipi. Hapana, nirudi zangu jela. Akarudi jela. Umira Muhammad bin Sirin, Mwenyezi Mungu alimpa umri mrefu, hata balagha as-sabi'ata was-sab'in, alifika miaka 77 katika umri wake. Falamma atahu al-yaqin, mauti yalipomjia sasa, wajadahu khafifa al-himli min ahba'i dunya, mauti yalimkuta yule bwana ni mwepesi kutokamana na majaka majaka ya kidunia. Kathira zad lima ba'da al-maut, lakini amebeba makubwa yale ambayo kwamba atakwenda kumfaa baada ya mauti. Ya kiduniani hana kitu, lakini yale yanaenda kumfaa akhira ndiyo ambayo kwamba ameyachukua mengi. Watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, tutendeni mema kwa ajili ya akhira yetu, na jema kubwa tutalolichukua kwenda nalo akhira ni uchaji wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu uko nao kiasi gani wewe? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu mara moja alionekana kwenye ndoto, ikiwa hichi kisa hakijanihini dhakira yangu, ikiwa sitokikosea, akaulizwa, kitu gani wewe huko akhira kimekusababishia kuondolewa madhambi yake, madhambi uliokuwa nayo? Sababu ameonekana kwenye kusuru, kama tutakuja kuona hapa mbele. Muhammad bin Sirin naye hivyo hivyo alimtokea, anaogelea kwenye pepo, anaingia kwenye mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya anharu min ma'in ghairi asin, maji yasiyovunda, wa anharu min labanin wa anharu min asalin musaffa, kama hivyo mambo mazuri mazuri. Yule bwana amwambia, kitu gani kimekuondolea ukatolewa madhambi yako mpaka ukapata kheri namna hii, ukasamehewa namna hii? Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu amjibu yule mtu kwenye ndoto, amwambia, mara moja mimi nilimuona kijana mdogo amemshika ndege. Yule ndege aliyomshika ni mdogo mno kiasi ya kwamba nikamuonea huruma kwa ule udogo wake. Jua watoto wanapopenda kuchezea chezea vidogo videge. Akamwambia mtoto, Sayyidina Umar radhiallahu anhu akamwambia yule mtoto, Bikam tabia hadha al-usfur, unamuuza bei gani huyu ndege mimi nipate kumnunua kwako wewe? Sio amnyang'anye, amuulize wamuuza bei gani? Akamwambia nitakuuzia kwa bei kadhaa, akamtajia. Saidna Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akamwambia hizi hapa. Akamchukua yule ndege akamwachilia ende zake. Akamwambia hili ndio lilionisababishia mimi kufutiwa madhambi yangu, huruma yangu niliiona kwa yule ndege. Kuna bwana mmoja auliza asema, yani mema yote yale aliyoyapata, amali zote alizozifanya, hakuna kilichomsaidia zaidi ya huyu ndege. Amwambia hapana, we hujaelewa. Kilichomsamehea makosa yake ni yule ndege aliyemwachilia, ama kuinuliwa daraja zake alizozipanda ni amali zake alizozitenda. Makosa aliyokuwa nayo kasamehewa kwa yule ndege, lakini daraja zake kuinuka ni kwa sababu ya nini? Amali alizozifanya, amali mbalimbali. Sasa huyu naye Muhammad bin Sirin, hadathat Hafsa bint Rashid wa kanat min al-abidat. Huyu Hafsa bint Rashid alikuwa ni katika al-abidat, wanawake wa cha Mungu. Fasalihatu qanitat, wanawake wazuri wake, mke aliyokuwa mzuri ni yule ambaye kwamba Allah amemsifu kwenye Qur'an, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, ni wale ambao kwamba ni wachaji Mungu, qanitat, wenye kuwatii waume zao, hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wanahifadhi zile siri za waume zao. Huyo ndo mke aliyokuwa bora, mke mcha Mungu ambao wewe anainuka kabla yako, anakuamsha, unamkuta amesimama kwenye sala anasali, unamkuta anasoma Qur'ani, unamkuta hivi. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakutii katika kile unachomwamrisha. Fasalihatu qanitatun, hiyo neema kubwa Allah amekupa. Sasa huyu Hafsa anasimulia, anasema kana Marwan al-Mahmali, ilikuwa huyu bwana anaitwa Marwan al-Mahmali, lana jaran, ilikuwa ni jirani yetu. Wa kana nasiban, na alikuwa ni mtu mkweli katika ibada zake, mujtahidan fi taa, anafanya bidii kwenye taa. Hafsa anasimulia kuna mtu anaitwa Marwan al-Mahmali, huyu mtu ilikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Falamma mat, alipokufa huyu Marwan al-Mahmali, Hafsa anatusimulia kwamba mimi jamani, nilikuwa na jirani yetu. Huyu jirani yetu ilikuwa anaitwa Marwan al-Mahmali. Kana rajulan salihan nasiban fil ibada mujtahidan fi taa, anajitahidi katika taa. Alipokufa huyu mtu, hazinna alayhi huznan shadidan, tulihuzunika mno sisi, huzuni ilitupata. Anaendelea Hafsa anatuambia, faraaituhu fil manam, nikamuona katika usingizi. Mimi Hafsa nikamuona yule Marwan al-Mahmali katika usingizi. Faqultu, nikasema, ya aba Abdillah, ewe baba wa Abdullah, ma sanaa bika rabbuk, Mola wako amekulipa kitu gani na amekupa kitu gani huko? Haya ni maswali ambayo kwamba watu watakwenda kuulizana siku ya Kiyama. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wanada ashabu aljanna ashaba an-nar an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan, sisi aliotuahidi Mola wetu, watu wa peponi wanawaambia watu wa motoni, tumeyakuta yapo kweli, pepo tumeiona, bustani za mito ya asali na mahurul aini tumewaona, kama tulivyokuwa twasifiwa, vyote tumeviona. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, Je, na nyie yale ambayo kwamba mkiambiwa kwamba watu wasimtii Mwenyezi Mungu kuna lile kuna hili, je, mmeyakuta? Bila shaka wao wanawauliza hivi sio kama hawajui wamewakuta, lakini ni kuwatia uchungu. Qalu naam, wakasema ndio. Kwa mara nyingi haya maswali huwa yanatabadali. Mtu anamuuliza mtu kwenye ndoto, vipi huko? Anaanza kuelezea. Marwana anaulizwa na Hafsa, vipi huko? Faqal, akasema yule bwana, adkhalani aljanna, Allah ameniingiza katika pepo yake. Qultu, nikasema mimi Hafsa kwenye ile ndoto, thumma madha, kisha kitu gani? Umeingizwa kwenye pepo, umekuta chingine nini? Faqal thumma rufi'tu ila ashabi alyamin, nikapelekwa mpaka kwenye ashabi alyamin. Kwa sababu huko usidhanie watu wote watakuwa daraja moja. Wasabiquna as-sabiqun ulaika almuqarrabun, na kuna watu wa ashabu al-yamin ma ashabu al-yamin. Kuna watu watakuwa huku na kuna watu watakuwa humu, na kuna milango, kuna milango, kuna hivi, kuna ghuraf na ghuraf. Lakini pepo hiyo, hebu takhayal, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, na pepo ardhuha as-samawat wal ard, ardhuha as-samawat wal ard, ukubwa wake ni mbingu na ardhi. Imeandaliwa kwa ajili ya watu gani ya Rabb? Uiddat lilmuttaqin, imejaliwa kwa wacha Mungu. Sasa asema mimi nimeingizwa peponi. Marwani anamwambia Hafsa kwenye ndoto, thumma rufi'tu ila ashabi alyamin, nikapelekwa mpaka nikaoneshwa ashabu alyamin. Qultu thumma madha, kisha kitu gani? Qal thumma rufi'tu ila almuqarrabin, nikainuliwa mpaka watu wanaoitwa wasabiquna sabiqun. Ulaika, Mwenyezi Mungu katika anasema wasabiquna sabiqun ulaika muqarrabun, wa mwanzo kabisa wale watakuwa mbele mbele, almuqarrabun. Asema nikainuliwa mpaka muqarrabin, katika watu wanaofahamika almuqarrabun, ambao ni as-sabiqun wao wenyewe ndio wale wa mwanzo, pepo za mwanzo, wasabiqun alawwalun min almuhajirin wal ansar, ambao Mwenyezi Mungu amewatangazia kwenye Qur'ani hao as-sabiqun wana nini? Walladhina tabauhum biihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia. Na usije ukasema hiyo ni daraja ya masahaba tu, kwamba asabiqun ni masahaba na wale mitume. Allah anasema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wale wa mwanzo, wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar, katika muhajirin wal ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata wale masahaba as-sabiqun na wema waliowafuata kwa wema, wana nini ya Rabbi? Radhiyallahu anhum wa radu anhu, Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wamemridhia Mola wao kwa kile walichokikuta. Sasa asema mimi nimeinuliwa nikapelekwa mpaka ashabi yamin. Nilipofika ashabu yamin nikapelekwa mpaka muqarrabin. Qultu, nikasema mimi, kwa sababu asabiqun huko ndio kwenye watu wema wengi. Nikamuuliza mimi Hafsa, nikamuulizwa Marwan al-Mahmali, faman raaita hunaka, umemuona nani huko? Si umeenda peponi wewe umewaona nani ulemuona kwenye asabiqun? Asema Al-Hasan al-Basri, nimemuona Al-Hasan al-Basri wa Muhammad bin Sirin, nimewaona huko hapo. Hiyo ndio daraja na malipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anemlipa mtu ambaye kwamba kwenye hii dunia atakoipa dunia mgongo, akachukua kadri kinachomuhitajia, akajichunga na vya haramu, akajiweka kwenye njia halali, akafanya yale ambayo kwamba yenye kumridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nafsi yako ikikuamrisha chochote kile ambacho kwamba hakimridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe iambie nafsi yako, walal akhiratu khairun laka min al-ula. Huko tunapokwenda ni vizuri zaidi kuliko tunapopata hapa duniani. Baada ya kumaliza huyu tuliokuwa naye Muhammad bin Sirin, sasa tunaingia katika atabi'i mwingine aljalili, vile vile ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa ambao hawa wamebahatika kuwaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huyu mkasa wake unasisimua mno. Wakati mimi nausoma na uandaa huu mkasa, jinsi unavyosisimua, nyewe wenyewe mtanisadikisha katika hichi ninachokisema. Huyu wa leo ambaye kwamba tuanza naye sasa hivi katika huu muda uliobakia, yeye anaitwa Rabi'atu Rai. Lakini kabla sijaanza naye, tumzungumze yule Muhammad bin Sirin kwa yale tuliostafidi naye. Tumestafidi nini? Ukweli kwenye biashara. Tumestafidi nini? Ni mtu kukomea na kustopu katika jambo ambalo kwamba halijui, akasema mimi silijui. Tumestafidi nini? Masala ya ndoto na ru'ya tusiyaingilie sisi, tuwaachie wale ambao kwamba wao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amewafungulia. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba ameipokea Imamu Rabi'i fi Musnadi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man afta mas'ala, mwenye kufutu mas'ala, kujibu suala, suala lolote lile, au fasara ru'ya, au akafasiri ndoto, bighairi ilmin, pasi na elimu. Umejibu suala la kidini, umefasiri ndoto pasi na kuwa na elimu, kana anakuwa mtu huyu ni sawasawa na mtu ambaye kwamba ameanguka kutoka juu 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 kabisa huko mbinguni huko, fasadafa bi'ran, akaanguka kutoka kule mpaka kuangukia chini, na alipofika chini akakutana na kisima. Kile kisima la qa'ra laha, hakina kina, anadidimia tu. Walau annahu asaba alhaq, japo kwamba amepatia katika kile alichokisema. Si huna ilmu nacho, umekijibu kwa rai yako, hujakaa darasani ukajifundisha lile jambo, ni rai yako tu umezungumza. Nini hukumu ya mtu ambaye kwamba amefanya hivi amefanya hivi? Mtu kakuuliza swala la kidini, hamuko kwenye mudarasa, sio kama mwajifundisha, sababu yatokea kwamba kuna watu wanaulizana mimbabil mudarasa, katika mlango wa kujipa ile mukna ilmia, kupata ile kujifundisha ilmu. Mtu anauliza swali ili apate kujibu. Kama hapa wakati mwingine tunatoa swali, tunamwambia mtu jibu, tuko hivyo hivyo tunaelekezana. Wewe uko maskani kama vile sisi tunaopenda kukaa, mtu ukapiga soga, likaja suala ambalo kwamba la kidini pale kwenye ile maskani, au mtu akazungumza ndoto yake kwenye ile maskani uliokuwa umekaa, ukashindwa kumwambia bwana shekhe, hili jambo la kidini, mimi ninachokiona ni bora wewe utafute mtu mwenye ilmu yake umuulize hili jambo, kuliko tukaanza kulizungumza, tutakuja kuingizana kwenye mambo makubwa. Allah anasema kwenye Qur'anul Karim, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhib hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Wale wanaoingia kwenye dini wakasingizia mambo ya uongo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa hawawezi kupata falaha, kufaulu. Mwambie bwana, chukua namba hii hapa, muulize shekhe huyo atakujibu. Mimi sijui jambo hilo. Umelisoma walijua, umekaa darasani umelisoma walijua. Mwambie hili jambo nilimsikia shekhe akizungumza, hili jambo halifai. Nasibisha kwa shekhe mimbabi amana, katika mlango wa amana, amana ilmia, kwamba mimi nimemsikia shekhe amesema hili jambo halifai.
Allah kwenye Qur'anul Karim ameliweka sawa suala la shirki, ambayo sisi sote tunajua kwamba shirki ni katika mambo ambayo kwamba yanabatilisha amali ya mtu, amali zinaporomoka, zinaanguka kabisa. Ukenda sehemu ukafika ile sehemu ukamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisemi mtu kwenda sehemu akakaa na shekhe au ustadhi anayemwamini akamwambia, bwana, mimi nimekuja naomba uniombee dua. Yule ustadhi akamwambia, bwana, mimi nitakuombea dua. Hili swala halina tatizo wala halina ishkali. Huyu wewe umemwombea dua, au ukasema bwana, kwamba bwana, tufanye sadaka kwa hili jambo, kwa hii sadaka Mwenyezi Mungu afungue mambo, alete kheri. Hiyo sio shirki. Lakini shirki ni yule ambaye kwamba akaanza kukwambia wajua kuna lile, wajua kuna hiki. Allah, angalieni maneno alimwambia mtume wake, walaqad uhiya ilaika. Isikize hii aya kwa makini katika surati Zumar. Walaqad uhiya ilaika, kwa hakika kumefunguliwa kwako wewe Muhammad, umeshushiwa wahi wewe Muhammad. Wa ila alladhina min qablika, na waliopita kabla yako. Wahi gani aliyofunguliwa akapewa Mtume Muhammad na waliopita kwa kabla yako? Hatujui sote mpaka hapa. Aya inasema walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika. Kitu gani alishushiwa mtume na waliopita mitume kabla yake? Ni kitu gani ya Rabbi? La in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min alkhasirin. Mtume hakuwaza wala hakufanya wala hakufikiria wala haikumpitia wala haikutokea kwamba kuingia kwenye shirki, lakini Mola wake anamwambia la in ashrakta la yahbatanna amaluka, ukishiriki wewe ukafanya shirki, amali zako zote zitaporomoshwa. Nini maana ya amali kuporomoshwa? Ni kuanguka, kuanza zero. Umefanya amali nyingi, lakini umeingia kwenye shirki, amali zinaporomoshwa zote. Sio tu kuporomoshwa, wala takunanna minal khasirin, na utakuwa katika waliopata hasara. Lakini ukitubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nini kinachotokea? Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah anayeondoa yote yale mabaya uliyofanya, anakuwekea badala yake nini? Hasanat, mema. Sasa Allah kwenye Qur'anul Karim, suala la kuzungumza jambo ambalo kwamba huna ilmu nalo, ameliweka levo moja, kiwango kimoja na suala la shirki. Na huku tumesema kwamba shirki inaangusha nini? Amali. Ina maana hili suala lililowekwa kwenye levo moja na shirki pia lina hatari. Allah ameliweka suala la kuzungumza jambo ambalo kwamba huna ilmu nalo levo moja na shirki katika aya gani? Katika aya katika Suratul An'am, Allah anasema qul innama harrama rabbi alfawahish, sema ewe Muhammad, waambie umma wako, innama harrama rabbi alfawahisha, Mola wangu mimi ameharamisha machafu, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyokuwa wazi na yaliyojificha, wal ithm, na dhambi, wal baghi, na kuvuka mipaka, wal baghi bighairi alhaq. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi alhaq wa an tushriku billah ma lam yunazzil bihi sultana. Waambie kama Mwenyezi Mungu alivyoharamisha alfawahish, machafu, alivyoharamisha kuvuka mipaka, ameharamisha an tushriku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni hilo tu aliyoharamisha? Hapana, an tushriku billah ma lam yunazzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na kusema, kumsemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye dini yake kwa yale mambo ambayo kwamba hamuyajui. Shirk na alqaul bighairi ilm yamewekwa sehemu moja. Shirki inaporomoa matendo, alqaulu bighairi ilm, kuangusha, kuzungumza maneno ambayo kwamba huna ilmu nayo.
Yana hatari na yaweza akakufikisha huku huku kwenye shirki. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Walidhalika najidu sahabata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunawakuta masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu walikuwa wanasukumizana na kuepushana katika masala ya fatwa. Mtu akiuliza swali anasema muulize fulani, muulize fulani, muulize fulani, muulize fulani. Hawasukumi tu, kwa sababu ni masala ya dini. Na sisi tulivyo sisi Waislamu kwenye dini tunaichezea. Sio hivyo tu, twaichezea dini yetu na tawaruhusu watu wengine waichezee dini yetu. Sasa hivi ndio kabisa mtu ambaye usome dini yako ijue. Mtu akipata ishkali yoyote katika masala ya dini yake, anafungua simu yake, anaingia, anauliza swali katika sehemu ya mitandao, vipi mtu kafanya kadha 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 kadha. Mjue yule unamuuliza unathika naye gani na ilmu yake, wamjua nani? Washindwa wewe. Ardhi hii yetu, mji wetu huu wa Tanga, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ameushushia neema ya watu wanaojinasibisha na ilmu, ambao kwamba wameafnau a'marahum, wamemaliza umri zao katika kuitafuta ilmu, wapo katika mji wetu. Washindwa kwenda kuuliza masala yako ukajibiwa, lakini waingia kwenye simu waanza kuuliza hichi chawaje, hichi chawa vipi, hichi chawa vipi, kisha baada ya pale waanza kukifanyia kazi. Na ukiona kule hujaridhika, unaenda kutafuta mtu mwingine, unatafuta huku mpaka upate rai ambayo kwamba waona hii ndio inakinaisha nafsi yangu. Namkuta mtu hapa amfuata huyu, kule anamfuata yule, kile anakifuata kile, sehemu ambayo kwamba hawa, sababu yeye anayomwabudu si Allah. Yeye anaabudu kitu gani? Anaabudu hawa nafsihi, matamanio ya nafsi yake, vile anavyomtuma na kumpelekesha, nenda huku, kule ndio anapokwenda. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi. Mwenyezi Mungu wewe amekuambia ufanye hivi, wewe umeacha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda vile matakwa ya nafsi yako yanapokuhitajia. Anta lan tufliha, huwezi kufaulu kwa njia hiyo. Baada ya kusema hayo, tutaishia hapa, tutakomea katika juma linalokuja. Tutaanza na atabi'i mwingine anaitwa Rabi'atu Rai, ambaye ndio tutaanza naye biidhnillahi tabaraka taala, na huyo mkasa wake ni mzuri na ni mrefu, umekusanya visa mbalimbali ambao kutakuwa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.